Hii ni Mauzo Classic TV, niite Jijolino Star Lens aka mtangazaji mmoja kama watangazaji 100. Ebane, nipo hapa uwanja wa Zone 14 na kuletea kile ambacho kinajiri kwenye mtanange kati ya JH Bilombe na Young Boys. Ebane, hichi ni kipindi cha kwanza hapa, naye shabiki kindakindaki wa Bilombe utakwenda kumjua kwa majina na tutakwenda kudadavua kidogo kile ambacho yeye anakiona au anakijua kuhusiana na soka. Ebane, mambo vipi?
Mambo safi.
Kama kawa.
Kama kawa.
Mishe zinaenda Unaitwa nani?
sana tu nyama kabisa. Naitwa Cloud Boy.
Ebane, tumeshuhudia mchezo kati ya Bilombe na JH Bilombe na Young Boys. Wewe kama shabiki wa Bilombe, kipi unakizungumzia kuhusiana na kipindi cha kwanza ambacho tumetokea kukiona?
Mimi kama shabiki wa Bilombe, kusema kweli kipindi cha kwanza Bilombe imekamatwa kidogo, ila sasa hivi mchezo umebadilika.
Yapi matarajio yako wewe kama shabiki ambaye umetoka nyumbani kuja kuishabikia timu yako hapa Zone 14?
Matarajio yangu mimi ni Bilombe ifunge tu, hakuna mengi.
Bilombe ifunge.
Ifunge tu na itafunga, ni lazima.
Inasema kwamba Bilombe ifunge, je, mna matumaini yoyote kusema kwamba mnaweza mkafunga anytime?
Matumaini yapo 100 kwa 100. Yapo tu, lazima.
Kipi unawaambia mashabiki wenzako ambao wameungana na wewe leo kuja kuishabikia Bilombe?
Mashabiki wako naweza kuambia kwamba wakaze moyo tu. Hii kombe ya kwetu.
Ningeomba utambe kidogo ili wale ambao wanakuangalia kupitia Mauzo Classic TV waweze kujua shabiki kama we ni shabiki kindakindaki kweli wa Bilombe, tamba tamba mnavyotambaga pale kwetu kati.
Bilombe
tupa ndani.
Sio tupa ndani tu. Tupa ndani kama zote yani. Lazima.
Asante kwa timu yako brother. Tapiga stori nyingine. Ebane, niite Jijolino Silence. Hii ni Mauzo Classic TV. Mmoja kati ya mashabiki ambaye nimepiga naye story kidogo kile ambacho cha kwanza. Chao.